Kwa kweli nina huzuni kubwa kutokana na msiba uliotokea hapa kwa ndugu yetu Martin. Siku ya tukio mimi nilikuwa nyumbani kutokana na mvua zilikuwa zinanyesha, sikuweza kutoka haraka. Alitoka kijana wangu tu kuja barabarani, kurudi ndio kuja kuniambia kwamba bwana, kule kuna msiba, Martin amefariki. Kwa kweli nilishtuka sana. Wanasema kwamba alikuwepo Wacha sijui na Twa Teja ambao walifanya tukio hilo, lakini baada ya kufariki huyu mwenyekiti akawaambia baadhi yao wakimbie kwa sababu defender itakuja kuwabeba. Kwa kweli mimi swali linisikitisha hasa kusikia vile. Kaona kwa nini waambiwe wakimbie hawa ambao walifanya hili tukio. Kwa kweli mpaka sasa hivi mimi ni raia kweli wa Maguruwe, nilikuja muda mrefu toka 95 nipo hapa. Tukio ndo la kwanza kunikuta mimi hapa na nilisikitika sana kwa sababu yule kijana tunaishi vizuri, tunataniana na nini, kwa sababu yule Msukuma sisi wengine Wazalamu. Hata akilewa sio mgomvi. Unaona bwana. Kwa hiyo tunaiomba serikali yani ichukue hatamu katika swala hili. Hawa wafuatiliwe walioua
Mara popote.
popote wapatikane, kwa sababu hawa hawapo mbali. Ila kuna kijana mmoja mimi na pia ananitia kigaziko, MG wetu wa Maguruwe. Yeye siku ya tukio, yani alikuwa anaishi ndani ya nyumba hiyo hiyo ya hao watuhumiwa waliokuwa wanauza pombe. Yeye anaishi humo humo, huyo MG.
Hiyo siku ya tukio
MG
Anaishi humo humo siku zote mpaka siku ya tukio alikuwepo.
Mgambo huyo MG huyo.
MG wetu hapa. Lakini yeye nashangaa akaenda kumkamata mtu mwingine, kawaacha hawa ambao waliohusika, kwa sababu eti wao wenyeji, ndugu zake, jamaa zake, wanakula wote, wanavuta bangi wote, wanalewa wote. Kwa kweli mimi imenisikitisha sana.
Hata jina lake tunalo.
umeshikilia kitanda hiki ni cha nini?
Hichi kitanda bwana, kwanza hichi ni kitanda cha jadi kwa sisi Waislamu.
Mm. Mhm.
Huwezi kufa kuoshwa, ukifa lazima utumie kitanda hichi.
Mhm.
Sasa ingawa ndugu yetu yule yeye Mkristo Martin George Tadeo, tuliona kwamba lama tumuoshe katika kitanda hichi.
Alikuwa Mkristo, maana nasikia mnaita Martini. Mm.
Tumetengeneza sanduku la kuzikiwa, lakini hichi kitanda kilitumika katika kumhifadhia maiti.
Mhm. Kuna tetesi kwamba ulitaka kumlaza nyumbani.
Baada ya kukataa pale, mtendaji akasema hapa ofisi yangu hailazwi maiti hata siku moja. Nikamwambia atakaa hapa, tutamwoshea hapa. Asema haiwezekani. Sasa mimi nikapanda jaziba, nikasema sasa naenda kuchukua kitanda nyumbani, nachukua huu mwili na uleta nyumbani, tani ulete nyumbani kwangu hapa.
Hapa ndio ulipotaka kuleta.
Hapa.
Ehe.
Sasa mwenyekiti yule alivyoona vile akaona oho, huyu mzee huyu kashachanganyikiwa, ndo akaruhusu pale lazeni ndani mle. Ndo tukalaza, tumeoshea mle ndani, tumepamba mle ndani, tunachukua mwili tunaenda kuzika
Aha. Poleni sana. Na mmezika wapi?
Vibula.
Huku huku Kisarawe.
Huko huko kuna kitongoji hapo kinaitwa Vibula.
Poleni sana.
Nani Wacha?
Mhm.
Wacha ni mwenyeji wa hichi kijiji, yaani ni mwenyeji, sema hata kabla mimi kufika ni mwenyeji yeye.
Mhm. Mhm.
Yaani Wacha huyo, sababu tukio lake sio la kwanza, hili ni tukio la tatu.
Mhm.
Wacha huyo amefanya tukio la kwanza, kuna kakake yule mama aliotoka hapa amempiga, na siku alompiga na sisi tulishuhudia kakake alikuwa hoi, hali yake mbaya.
Mm. Mhm.
Umeona? Akafanya tukio la pili ambaye kuna baba anakaa kule bondeni alimpiga naye pia ni hoi. Hili tukio la tatu. Ndio maana tunafanya hivi, tunazungumza kiukweli, ila tuna kitu hichi kimoja hapa Maguruwe kijijini kwetu, tuna kujuana, huyu mtoto wa fulani nikisema mimi nitaonekana mbaya. Ndio hichi tunachokificha ficha sisi hapa Maguruwe, ila ukweli tunao, ndio tunachokiogopa.
Mhm. Mhm.
Umeona? Sasa tukisema ukweli, fulani akijua mimi nitaonekana sio, mzazi wake atanichukia, na sio kunichukia peke yake, kuna vitu atavifanya mimi nitazurika.
Mhm. Mhm.
Watu tuna familia, ndio tunachogopa kusema. Ila kiukweli mwenyekiti kaambiwa sana hapa kijijini, kaambiwa sana ile siku ambayo mimi mwenyewe nakuja asubuhi nafanya biashara, ameambiwa sana na wananchi, bwana wakamate hawa wawili wanaonekana kabisa wanadamu.
Mhm.
Yule kijana aliondoka hapa uchukuliwe.
Mhm.
Yaani kiukweli hata mimi sikuwepo, ukisikiliza yale maelezo inaonekana sio sahihi kiukweli.
Mhm.
Kwa sababu yule kijana akachukua kwa kwanza akakutwa shamba anafanya mambo yake. Hawa hapa wa huko walokutwa wapo hoi na pombe, wana madamu. Hata kama umembeba mtu sio mpaka ujivuruge vuruge. Wangapi wamembeba, mbona hajajivuruga?
Mhm. Mhm.
Ila kiukweli mimi nahisi mwenyekiti ana tatizo. Kwa sababu gani? Yeye anapiga, anachukulia wale wote, sababu acha anapiga na hata wengine wanafanya matukio wanapiga hivyo vitu. Yule kijana maskini Mungu kwa kweli, roho zinatuma. Hata siku alivyoondoka, yani hichi kijiji kimezizima. Yani ni kiupole.
Mhm.
Yani sitaki kukuambia kwa kweli. Yani mpaka anachukuliwa tushapoa.
Poleni sana.
Ila mwenyekiti anachukulia kwamba huyu mlevi mwenzangu, sababu na mwenyekiti naye anatumia hivyo vitu. Wananchi, chukua sheria yako mkononi, chukua weka.
Mm.
Wananchi wamekwambia kwa namuona ile hali aliyokuwa nayo. Laiti kama angemkuta Wasingemwacha huyo, wacha wasingemwacha hata wengine waliokuwepo hapa wasingekubali kumwacha, kwa sababu ile hali inajulikana.
Mm. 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 Mm.
Haiwezekani kuacha waache au kama tu mtu fulani, sio kweli, kwa sababu huyo alimchukulia kijana wakuja.
Kwani kile kioo nani kavunja?
Tena kila kitu kinaonekana. Wao siku ya tukio.
Ndio hilo tukio hilo hilo
Ah, hizo eka eka.
tukio moja
Kwa hiyo hapa ndio ubanda.
Ndo hapa. Ndio maana nikakwambia angalia mpaka ndani. Kaa hapa unaangalia, unaona kila kitu, unapiga picha unapata. Unaona na pombe hizo hapo.
Nilivyokuwa mrefu. Nafika sasa. Ah. Kwa hiyo hapa ndio ubanda wenyewe.
Ndio banda.
hapo ndo ubanda hapo.
Sasa ukipiga picha na pombe inaonekana hapo na nini?
Ah. Mwenye eneo hili sasa yuko wapi? Au ndio?
Hayupo.
Mwenye mji huyu amejenga tu ameondoka.
Huyu ni mpangaji.
Yeye anasema ndo amekuja kumpangisha huyu ambaye muuza ubanda ndo alikuwa anakaa hapa.
Ah. Ah. Kwa hiyo Martini maisha yake yameanzia ya, tuseme yameishi.
Yameishia yani mwisho wa maisha yake umeanzia hapa. Yaani mwisho wa maisha yake.
Damu siku ya kwanza zilianzia hapa.
Ah, damu.
Damu zilianzia ndani.
Ina maana kama sio mvua basi damu saizi ingekuwa inaonekana.
Yaani zingekuwa bado zipo, we, zimwagika damu hapa.
Eh?
Eneo hili lote lilikuwa limetapakaa damu. We, mpaka Wamaskini walipokuja hapo walikuta damu hapo kote kumevurugika
Alipokwenda kumalizikiwa nguvu.
sana.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, tukiwa kijiji hiki cha Maguruwe, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, yuko mjumbe wa kitongoji jirani. Unaitwa nani mjumbe?
Naitwa Gele Komba.
Tukio hilo umelifahamu vipi?
Hili tukio limetokea, lakini nikawa nimetoka kidogo, nilisafiri kidogo, nilienda Chalinze. Kwa hiyo polisi wakawa wamekuja kuna daktari kufanya vipimo, basi baadaye wakawa wameruhusu mwili uweze kuzikwa. Kwa hiyo wakasema kama ni leo kutakuwa na uwezekano wa kuzika wazike, au kama kesho, basi na taratibu nyingine ziwe zimefanyika. Kwa hiyo basi siku ya pili mwili ukawa umepumzishwa, akawa amezikwa huyo mtu. Lakini ni jambo ambalo la kusikitisha sana, sio la kulifurahia hata kidogo, kwa sababu tunatakiwa binadamu tupendane, tuishi kwa upendo. Lakini kwa hali ya ilivyotokea ni kweli ni maisha ya kinyama kabisa. Haiwezekani mtu auawe kiasi hicho, inakuwa kwa kweli haipendezi kabisa, na inatakiwa kwa kweli Injili iweze kuja mahali hapa na kuhubiriwa mara kwa mara ili watu waweze kumjua Mungu, kwa sababu kwa kitendo kilichotokea kama hivi, basi inaonekana kabisa moja kwa moja kwamba watu hawana hofu na Mungu. Tunasikitisha sana na jambo kama hili. Ni swala la kulipiga vita sana, si swala la kulichekea hata kidogo, kwa sababu mwenye mamlaka ya kutoa uhai wa binadamu ni Mungu mwenyewe, sio sisi binadamu.
Mtazamaji, tukiwa hapa kijiji cha Maguruwe, huyu ni dada yake Bwana Wacha ambaye wanakijiji wengi wanamshutumu.
Naitwa Zainabu.
Ehe. Taarifa hizi za mdogo wako zilikufikiaje?
Hizi taarifa mimi zinifikia vibaya sana, kwa sababu binadamu anavyoondoka, na yule ni binadamu, sio kuku.
Mhm.
Kwa sababu nilikuwa sipo, nilikuwa zangu hapo Chanika, kwa sababu niliondoka tuseme jioni yake, ndugu yangu alinipigia simu, dada njoo, kwa sababu tuna kihela chetu cha nyumba na mimi nilikuwa sina unga.
Mhm. Mhm.
Akanambia njoo chukua hela ya unga. Basi mimi nikaondoka.
Huyo Wacha.
Wacha wakati mimi nimemwacha huku, mimi nimeondoka zangu.
Mhm. Mhm.
Nikalala zangu Chanika.
Mhm.
Asubuhi ndo tunasikia tukio hilo.
Mhm.
Tena kapita tu mama akaja kutuhadisia, jamani, kuna nani Martini amelala pale kwenye daraja amepigwa. Au ndo hizo pombe zao, na kisha kunywa na wao pombe zao huwa wanakuwa na fujo sana.
Mhm.
Basi mimi tukawa tumekaa, hatuna, mimi sina hilo la lile, unaona. Mpaka jioni yake nilipofika mimi nikarudi zangu nika huku kweli, nikarudi zangu nyumbani, kafungua milango, kaambia mwamkuja askari, kuvunja milango, amemwangalia yule mtu hawakumkuta, alikuwa kashakimbia.
Mhm.
Basi nitulia zangu. Ziko yamefanyika siku ya Jumapili, ambaye Jumapili alipozikwa pale Jumatatu. Kweli roho inauma sana, kwa sababu yule mtu alikuwa ni karibu yetu sana, sio kusema kama huyo Wacha ambaye hicho kitendo alichokifanya sijui, tulikuwa karibu yetu sana, kazi anakuja tufanyia, kama kumtuma kulima analima. Huyu kijana wa Kinyamwezi, kusema ukweli, huyo marehemu alikuwa hana tabu, lakini sasa sielewi Mwenyezi Mungu mpaka kawa tukio hilo sielewi.
Mhm. Huyo marehemu. Mhm. Nini wito wako kwa vijana wa kiume?
Vijana wa kiume hata hapa tuliweka kikao tukasema jamani, hichi kwa sababu aliingia makundi, ukipita hivi na simu unapolo. Aliingia makundi hapo Mwembeni, alikuwa ukipita mwanamke unabakwa. Tukaweka kikao pamoja na kina Mtendaji, tukasema jamani, kwani tusiweke polisi posti? Hichi kijiji kishakuwa kinaingia kila aina ya watu. Tuweke polisi posti, ziko nyumba za shule pale. Tuweke polisi posti ambaye makundi yanaingia wataogopa. Jamani, hapa kuna ulinzi, wataogopa. Ah, basi nini ikawa ikaongelewa hapo watu kaa. Sasa hivi ndio yanaingia kama madangulo ya pombe, watu wanakunywa, matusi, wanapigana ovyo. Lakini vijana wetu kama unavyojua mamangu akishalewa akili mpaka kuja kumsababishia mwenzao mauti.
Na mama naye anasemaje katika hili?
Mama hapa hayupo, anaumwa, yuko hospitali amelala.
Baada ya kusikia taarifa hizi na kijana wake analiliwa.
Amesikia amelia sana, sababu yeye mwenyewe huyu kijana namuita mume wangu amelia sana. Na huyu ndugu yetu hatumjui alipo, alikokwenda wapi.
Huyo acha.
Huyo wacha toa kila kitu, namba zake simu kitu kupiga hatumpati mpaka huu wa leo.
Naitwa Amina Wambe, mtendaji wa kitongoji hiki cha Maguruwe. Kuna kijana anaitwa Martin, kijana wa Kisukuma ambaye alikuwa anaishi hapa, alikuwa mlinzi katika shamba la mama mmoja. Akiwa na vijana wenzie, inasemekana usiku walikuwa wanakunywa katika klabu fulani hapa. Basi ulitokea ugomvi kati yao. Ugomvi ule ulipelekea mpaka kijana yule kusababisha kifo asubuhi, baada ya mimi kupewa taarifa. Kweli walimkuta Martin amelala, damu ni nyingi sana. Kwa walichofanya wakashauriana tufanye nini, alikuwa bado anakoroma, wakambeba, wakamchukua, wakamleta mpaka katika ofisi ya serikali, wakamlaza barazani. Yule mjumbe alienda kuwasha moto, akapika uji haraka. Wakati huo mwenyekiti amenipigia mimi simu, mtendaji, njoo ofisini hapa kuna tukio. Martin amekutwa amedondoka hapa, lakini amemwaga damu nyingi sana. Kiasi inapelekea sijui itakuwaje, njoo tujue tunafanyaje. Kweli mimi nilipopata ile taarifa, kwanza nikatoa taarifa kwa mtendaji wangu wa kata, halafu vile vile nikapiga simu kwa polisi kata kumpa taarifa ya tukio lililopo, nikamwambia na mimi sasa naelekea ofisini kwa ajili ya kushughulikia hilo swala. Baada ya kutoa taarifa hizo polisi, nikatoka kule kwa pikipiki kuja kuelekea hapa kwenye eneo la tukio. Kweli nilivyofika hapa nikamkuta Martin amelazwa barazani, lakini nilipofika tu naambiwa dakika chache alikuwa ameshafanyaje, amefariki. Nikamuuliza mwenyekiti, waliokuwa wamefanya tukio hili wako wapi? Kwanza kabla sijatoka nilimwambia hao ambao alikuwa nao anakunywa nao na kadhalika wote wakamatwe, alafu waje watusaidie kutupa taarifa ilikuwaje mpaka likatokea tukio hilo. Lakini mpaka nilipofika hapa nilikuta amekamatwa mtuhumiwa mmoja ambaye alikutwa shamba analima asubuhi. Lakini wengine nasemekana kile kitendo cha mimi kushuka kwenye pikipiki, wale vijana walikimbia kunikimbia mimi kwa kujua nitawakamata. Na vijana hao inasemekana walionekana wana damu mwilini katika nguo zao na wanajulikana kwa sababu ni wanakijiji wa hapa. Lakini mimi baada ya kuanza kujaribu kutafuta, baada ya kufika mimi sikuwaona tena kwa sababu walinikimbia. Wananchi wote walikusanyika hapa ofisini kwetu wakiwa wanasubiri polisi waje tuendelee na matukio mengine, na wakati huo mtuhumiwa mmoja akiwa amekamatwa na tuko naye. Ilipofika mida kama saa 7 ndipo polisi walikuja na kuanza kuuliza baadhi ya maswali. Tukatembelea maeneo ya matukio, kwani ilionekana kwamba kuna kilabu ya wanayouza pombe hapa ambaye muuzaji anaitwa Bweku. Kama eneo lile ndiko ambako tukio limetokea, kwani tulifuatilia tulikuta nyayo za marehemu. Yaani zilikuwa kuna damu zinaonekana, nyayo zinatembea kuelekea barabarani. Tulifuatilia mpaka pale tukagundua kumbe tukio lilitokea hapa kuelekea barabarani. Na polisi walivyokuja nikawapeleka maeneo yote hayo tukio lilipotokea mpaka lilipokuwa limeishia. Na baada ya kufika pale wakafanya uchunguzi wao, majibu yakapatikana, wakaja wakafanya uchunguzi wa marehemu hapa. Na baada ya hapo wakahoji, wakatuhoji wote sisi kama viongozi pamoja na baadhi ya watu kadhaa, wakatuambia basi kutokana na hilo sisi kwa sababu tumeshachukua vipimo vyetu na kadhalika, basi tunaomba tutuache muendelee na shughuli za mazishi ili sisi tuendelee na masuala mengine na upelelezi unaendelea, na nyinyi tunawaachia kazi hii. Kwa wale waliokimbia wote wanatakiwa wapatikane.
Una kauli gani mtendaji kwa hili tukio na unatoa wito gani?
Kwa kauli nilionayo, kwanza kabisa nasikitishwa sana na jambo lililotokea, kwa sababu ni jambo la kusikitisha, afu ni kijana ambaye namfahamu, tena ni nguvu kazi.
Yaani ni kijana ambaye alikuwa anaishi maisha ya kujishughulisha, alikuwa sio mtu wa kukaa tu. Na nilisikitishwa na hili kutokana na jana yake mpaka jioni kabla sijatoka ofisini tulikuwa tunaongea wote. Alikuwa kuna kazi wanataka akafanye, nikawa namsisitiza na wenzake. Kwa hiyo tulikuwa tumeongea kwamba wataenda kufanya hiyo kazi kesho asubuhi saa 12, lakini kabla kesho ndio hivyo. Na jambo jingine naendelea kusisitiza na wananchi wote, na maana sasa hivi niko pamoja na wananchi wote kuhakikisha kwamba hawa watu wanafanya tukio wapatikane. Kwani endapo tutaendelea kuwalea hapa, na maana tutapata madhara mengine makubwa kuliko hata haya ambayo tumeyapata leo hii. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana sana sana, kijiji chote kimezizima kwa ile tukio kubwa lililotokea. Halijawahi kutokea kwa kweli kwa historia ya hapa. Ingawa mimi nimekuja sio muda mrefu, lakini taarifa iko hivi.
Inasemekana katika wale wauaji kuna ambao ni watukutu, kwamba si tukio la kwanza. Lina ukweli kiasi gani mtendaji?
Kwa taarifa nilionayo, mimi sina muda mrefu katika hiki kitongoji na miaka miwili sasa, lakini kwa taarifa iliyopo ni kwamba kweli huyo mmoja anasemekana alishafanya matukio mawili ya kudhuru watu.
Ndo anaitwa Wacho.
Anaitwa Maulidi Wacha. Nasikia aliwahi kumpiga kaka mmoja, alimchakaza mkono kiasi kwamba alisema huo mkono huenda usifanye tena kazi.
Aha.
Alishafanya hilo tukio lakini mimi sikuwepo. Tukio la pili alimpiga tena mzee anaitwa Sui Ziza. Naye alimpiga kiasi kwamba alipoteza mpaka fahamu, hata mpaka walikuwa wakimpa uji ulikuwa unatoka. Ni huyo Wacha. Na katika tukio la juzi yeye ndiye aliyekutwa na damu mwili mzima asubuhi katika swala zima la kufuatilia lile swala. Lakini mimi nilipofika, inasemekana nilipofika mimi tu ndipo akakimbia. Tunaendelea kulipeleleza, lakini lengo kumkamata, kwa sababu tukiendelea kumwacha atatufanyia zaidi na zaidi, ikiwa ni pamoja na hili tukio kubwa ambalo limetokea.
Marehemu ameacha mtoto mdogo wa kiume ambaye tumeonyeshwa. Yule mna mkakati gani wa kumsaidia yule mtoto?
Mkakati uliopo, kwanza tulishirikiana na ile familia katika swala zima la msiba, kwa sababu marehemu hakuwa na ndugu huko, ila ni familia ambayo inamjua ni kama ile ambayo amezaa naye yule binti. Mkakati tulionao kwanza kabisa, kwa sababu mali zake ambazo ameachaacha kama mashamba, kwa sababu alikuwa amelima shamba lake eka 4 na miogo na mambo madogo madogo ambayo mwenyewe kama akiba zake, kwa sababu kuna marafiki wa karibu najaribu kuzifuatilia. Ina maana vile vitu akabidhiwa yule mtoto ili viweze kumsaidia kwa maisha yake, kwa kile ambacho amejaliwa kuwa nacho. Ndio mkakati ambao tunao.
Nini wito wako kwa vijana?
Wito kwa vijana, na huwa naongea nao sana kabla hata hili tukio, jamani, epukeni sana matukio. Ulevi sio kitu kizuri, mnaweza mkajikuta siku moja mnaingia kwenye matatizo bila kutarajia. Jishughulisheni, kweni mnafanya kazi. Kwanza kila mtu huku kuna maeneo hata kama ya watu, kila mtu awe na shamba, awe analima, anafanya hivi na kadhalika. Lakini mkijikita tu kwenye ulevi, mwisho wa siku ndio unakuja kutokea mambo ambayo sio mazuri, kama tukio hilo ambalo limetokea. Ingawaje yule kijana alikuwa ni mchapakazi mzuri sana.
Na maiti kwa hiyo ililala hapa ofisini.
Baada ya lile tukio, taarifa ile baada ya kukusanyana wanakijiji wote, kwa sababu marehemu hana ndugu, mwili uliletwa hapa ofisini. Baada ya polisi kuja kumaliza uchunguzi wao, marehemu nilijaribu kuwaambia baadhi wale wanaojiita kama kabila, jamani, hatuwezi sasa kumuhifadhi marehemu hapa ofisini, ili ni eneo la ofisi, huwezi kufanya msiba hapa. Kwa hiyo hamna hata ndugu, hata jamaa, hata wa kabila, tukamuhifadhi marehemu ili tufanye mazishi. Na ikiwezekana kwa sababu huyu ameumia umia sana, basi tuzike leo. Lakini baadhi ya wazee walikataa na wakasema kwamba tuendelee kumweka tu humu, tutazika kesho. Basi mimi sikutaka kushindana nao na tulifanya hivyo. Jumapili tulizika kama saa 5.
Na alikuwa ameumia wapi sana kama ulimtazama?
Kwa kweli mimi kumwangalia kwa karibu sikuangalia kidogo, sababu nilishuka na hofu na asilimia kubwa, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye nimekaa naye karibu siku mbili, tuko karibu sana. Kwa kweli nilikuwa na hofu sana, lakini ninasemekana ila damu niliziona kwamba mguuni na katika paji la uso. Na wanasema kwamba hata upande wa mgongoni pia alionekana amekatwa, ila mimi kuona sikuangalia.
Mtazamaji, hapa ndio unapoambiwa basi mwili wa marehemu uliingizwa na ukalala katika ofisi ya serikali ya kitongoji cha Maguruwe.